General.
Oh, eh, oh, eh. Inaengelela bitwabele mwishimbola ya njalo yelo iwa mailaila bama.
Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Ide Musenga toka Uingereza. Kwa sikia leo nina furaha kubwa sana kuona watu gisi wanaendelea kutusupport sisi kama Masifa Entertainment, na hatuna cha kuwalipa, lakini tunawaahidi kukuwaletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mambo ya entertainment kwenye anga zote, kwenye gospel, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongea mbona anasema sema tu mambo ya gospel. No, sisi tunasupport kazi zote za wasanii. So kwa sikia leo nawaletea kuna kazi ambayo imetoka, na hii imetoka Tanzania, Kuna kijana anaitwa Godfrey. So ametoa kazi yake ambayo inajulikana inakwenda kwa jina la Wasongela. Ameimba na Recho. Sijui kama wewe umeona kazi hii. Hadi sasa hivi ina viewers 667 na ina siku moja kwenye YouTube. So kwa nini nimependa kuongelea kazi hii ni kufuatana na yale ambayo nimeyagundua mimi kama mimi. Sijui kama wewe ni shabiki au kama wewe ambaye unatufuatilia hapa kupitia Masifa Entertainment umeyagundua pia au umeshaona kazi hii. Na kama hujaiona, kwa kuweza kujua yale ambayo tunaongea ni ya ukweli au sio ya ukweli, tafadhali ningekuomba uweze kuingia kwenye YouTube ukaandika Godfrey Wasongela au featuring Recho, au nitakwenda kuitia wimbo huu hapa chini, utaweza kuona link, unaweza ukaclick kisha uweze kusikiliza. So kitu gani ambacho mimi nimegundua kwenye wimbo huu? Cha kwanza, kwa kuisikia mara ya kwanza nikafikiri kama kuna wimbo mmoja mwingine kijana anajulikana kama Timoteo Mulonda, na kuna wimbo wa Timoteo Mulonda ambao unajulikana kama Lomamba, na kuna msanii mwingine anajulikana kama Flavor na wimbo wake wa Adada. So hapa kuna vitu viwili. Ukisikiliza wimbo una biti kama Adada inakwenda, lakini the way anaimba, ukisikiliza the way anaimba kijana huyu anakuwa kama anaimba kama gisi Timoteo Mulonda ameimba. So kwenye video hii tutaenda kuplay wimbo wa Timoteo Mulonda pamoja na wimbo wa Godfrey kutoka kambini Nyarugusu, na hatutaweza kuplay wimbo wa nani wa Adada kwa sababu na tunakimbia mambo ya copyright, but hizo mbili tutakwenda kuzisikiliza hapa ndo na uweze kumatch. Na kama hizi zote nyimbo utazisikia, tafadhali ningekuomba uweze kwenda, nitatia linki zote hapa ili uweze kuclick uzisikilize zote. Ukishasikia njoo na please, ningekuomba uweze kucomment ili tuweze kuweza kuangalia ni kweli ambayo tumeongea aidha sio ya kweli, kwa sababu mimi naona kama ni kama sijui kama amekopi aidha kwa sababu siku hizi watu wanasema ameibia melody aidha nini. So ningekuomba wewe kama mshabiki au kama mtu ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu ya Masifa Entertainment pamoja na page yetu ya Facebook, tafadhali ningekuomba uweze kutoa comment yoyote ile kuhusu wimbo huu. Je, amekopi kwenye kwa Timoteo Mulonda au amechanga zote kwa kuanzia ya Lomamba na ile Adada ya ndugu kutoka Nigeria. So na kuletea hapa kijana Godfrey uweze kuangalia kazi yake ambayo ameshirikishana na Recho. Na kitu kingine ambacho nimegundua kuhusu dada huyo ambaye ameshirikishwa kwenye wimbo huu ambaye ni Recho toka kambini, ukimsikiliza unaweza ukamwona huyu anafaa kuwa, I mean, sio kufaa, lakini inawezekana naye ni mwimbaji na ni mwimbaji mzuri na sauti nzuri, lakini mimi nimemsikia kama ana sound kikwaya kwaya hivi na ana sound kikwaya, yani ni kama inawezekana anaimba kwaya pia, aiza alikuwa akiimba kwaya zamani, lakini sasa hivi ameamua kuimba kwenye ameamua kuingia kwenye Bongo Flava. Na ni vizuri sana ukiangalia sisi kama kambini Nyarugusu sasa hivi kuna wasanii wengi, wasanii wako wengi, lakini wengi ni wa kiume sio wa kike, na tungependa nao tukue tunaona hata wasanii wa kike ambao wataimba nyimbo za Bongo Flava. Itapendeza sana, nafikiri atapata support sana, kwa sababu ukiangalia sana Marekani kuna vijana, I mean, kuna wadada wengi sana na nafasi yote, japokuwa wadada wapate nafasi kubwa ya kuonekana, lakini Amefanya vizuri sana, ametisha sana kwenye wimbo. So sijui wewe mwana Masifa Entertainment unasemaje kuhusu video hii, I mean wimbo huu wa Godfrey na hizi nyimbo ambazo nimesema zinafanana.
Bosoka bwamanga imona bano baneto batwa hamoneto ijomina
Nina engelela bitwabele mwishimbola iyanjalo yelo iwa maila bama na tata bashibetu ilekela.
na oso akelwa amochungeneto olonoleto ikonda lono lusukuwe.
Domine mamilo mamba bisoka wamake wamake losambelo ngoma domine mamilo mamba bisoka wamake wamake losambelo ngoma rukutu ya ya yo yo where hey your jokes is a great we Barcela Mango Salimu Rozi, yeah, Severine Yane Yana